Welcome to my YouTube channel. Kwa mara mingi ama kwa muda mrefu mwanamume unaweza kuwa uko na mwanamke kwa nyumba, bibi yako ama girlfriend yako, lakini mnaishi na yeye pamoja, ama hata girlfriend yako tu, hata kama muishi na yeye pamoja, lakini unadinyiwa dem, yani dem yako anapigwa kuni na we haujui. Maze hata unaenda unalala na yeye hiyo siku amepigwa kuni, lakini huwezi jua. Na huwa inakuwa iko tu funny sana. Juu mademu hujua kucheza game zao. Usipokuwa keen na dem, usipokuwa ule msee ambaye una notice mambo haraka haraka, mazee utadinyiwa tu demu, utakuwa unagongewa tu demu kuni na uko tu naye pale. Na hili jambo hutendekea sana sana wale wasee ambao wanafanya job mbali na mademu zao wako mtaa. Mtu anaishi nje karibu wiki moja, anarudi home. Alafu ukirudi wewe ni ule mzee umeingia kama umelala, hata hujui demu yako ako aje. Mazee unawacha huyu demu na nyege, na huyu demu anaanza kufikiria outside the box. Na wakati anafikiria outside the box, anakutana na ule mzee mwenye anamlamba, anamchapa kuni ile design wewe hujawahi chapa. Hata kaa tu na wewe hapo, lakini mahali pengine analambwa mbaya sana. So join me wakati jiunge na mimi nisikize poa, sababu hii list ni ndefu, haya maneno ni marefu. So wewe sikiza poa my bro. Utajuaje dem kama ametoka kuchapwa kuni ama kama huwa anachapwa kuni na wewe mwenyewe labda hujui? Hizi ndio dalili. Subscribe to my YouTube channel. I am the Night Nurse. Jambo la kwanza, dalili za dem ametoka kupigwa kuni ama ule dem ambaye anachapwa kuni tofauti na wewe, ama kando na wewe. Kama umemuoa, anaanza kukuja home late. Wakati anakuja home late na hujamzoea na hiyo lateness, labda umeenda job, umezoea ukirudi home unampata ako home, lakini hiyo siku unakuja unapata hayuko na anakuja amechelewa. Na labda hakukuelezea mahali anaenda, amezoea kukuambia kama anatoka, haja kuelezea mahali anaenda. Na ukimuuliza anaanza kaka kigugumizi, hawezi kukuelezea kitu vizuri, yani mambo ambayo anakuelezea hayaeleweki. Jambo la pili, she will start avoiding you. She will start avoiding you when she comes in. Akiingia ndani ya nyumba kwa, yani akikuja ndani ataanza, yani hata kuwa na ile courage yenye yeye hukuwa nayo, maybe anakuja kukaa karibu na wewe sababu harufu ya ule mwanaume mwingine na yeye zimechanganyika, na kuna ile harufu ambayo wewe unajua kutoka kwake, so atajaribu kuavoid hiyo. Na jambo la tatu, hiyo katika hiyo harakati ya kukuavoid, anakuja kama ameingia direct. Anakuja kama ameingia direct kwa bafu. Anaingia haraka haraka akienda kwa bafu kwenda kuoga, kutoa ile harufu. Alafu jambo la nne, anaanza kupokea simu kisecret secret. Ile ndio wengi hawafanyi hivyo, lakini kuna wale ambao wanaanza sasa huo mtindo, wanaanza kupokea simu kisecret secret. Alafu jambo la nne, hii nayo ni kali sana. Najua hata kuna wanaume ambao wanatumia hii, lakini sasa leo naongea kuhusu wanawake. Next time itakuwa wanaume. Hili jambo najua kuna wanaume ambao hawajui. Kuna wenye wanajua, lakini wengi hawalitambui. Na wanadada, najua wakati nasema hivi mnajua, wengi mnatumia, wale ambao mnapigwa kuni na wababas huko nje, wengi wanafanya hii. Wanatumia web WhatsApp. Web WhatsApp, wanadada najua mnajua hii. Web WhatsApp ni ile WhatsApp yenye bro, hata uingie kwa nini yake, kwa simu yake utaiona. Sababu ni WhatsApp ndio, lakini ni ya web. Web WhatsApp ni kama ile ambayo iko kwa kompyuta. Lakini sasa hiyo haikui installed through the nini, the Google, inaitwa Google Play Store, ama Apple Store. Hiyo inakuwa installed through the computer. Ni kama, yani ni kama application inakuwa installed out of the Play Store. Inakuwa installed through the computer. Mazee, hiyo ni ile ambayo inatumanga messages kama imejifuta. Enda angalia simu ya demu yako vizuri, utapata. Jambo lingine, akiingia kwa nyumba anakuwa na wasiwasi mingi, wasiwasi ile yenye hawezi akakuwa, ukimuongelesha ama ukimuuliza swali hawezi akakuangalia direct kwa macho akikuongelesha. Mwanamke ambaye ametoka kuchapwa kuni anasikia ile aibu na anaona ni kama utaweza jua jambo ambalo ametoka kufanya. So ukimwangalia hivi hawezi kukuangalia direct, anaogopa. So ni yule atakuwa anatembea akiangalia angalia kando mpaka aende kwa bafu kule aoge, atoke kule aanze. Yani anajipa shughuli, kwa ufupi, anajipa shughuli, ana avoid kukusonga karibu na wewe. Jambo lingine, size ya K yake itachange wakati utalala na yeye hiyo siku. Hiyo siku ukilala na yeye, size ya K itakuwa imechange. Akiwa ametoka nje na amechelewa na unamshuku, hiyo siku insist kulala na yeye, utafeel kuna tofauti kati ya ile size ya K na pia ile style yenye anacheza nayo ama ile nguvu yenye ako nayo ni tofauti sana na ambayo umeizoea. Nini kitu ingine, ana save namba za, yani kuna zile namba ambazo ana save kwa simu zinakaa funny funny. Ndiposa asikosee. Anaanza kukuita majina za pets. Anaanza kukuita majina za pets, kama mbwa wanaitwanga jina fulani, anaita doli jina fulani. Sasa wewe ata pretend ni kama amekupatia jina ya pet, ndiposa asikosee. Maybe chali yake anaitwa John na wewe unaitwa Peter. Sasa siku ingine asikosee akuite John. I hope umeelewa. Deleted chats. Deleted chats ni ile yenye mtu unaona anaongeanga kwa, huwa ana chat, lakini ukiangalia simu yake there is nothing. Huyu ni mtu ambaye kuna mambo ambayo anaficha. Jambo lingine, mwanamke ambaye ametoka kuchapwa kuni. Tia maanani hii, tia maanani hii kabisa mwanaume. Mwanamke ambaye ametoka kuchapwa kuni, matiti yake yanakuwa yamelegea. Matiti yake yanakuwa yamelegea. Sababu wakati mwanamke ako katika hali ya nyege, mwanamke ambaye hajachapwa kuni, nyonyo zake zinakuwa ziko hata kama zimelegea, lakini kuna vile venye unaweza ukaona nyonyo zake ukizigusa zinakuwa ziko na ile strength. Kuna ile strength ambazo ziko nazo, kama ni nipples unaona zimesimama, lakini kama ametoka kuchapwa kuni, mwanaume amecheza cheza na hiyo manyonyo, amezinyonya, amezifanya fanya mambo, zinakuwa zimelegea. Mwanamke ambaye ametoka kuchapwa kuni, matiti yake ulegea mpaka maybe kesho yake ndio wakati anaweza anza kukuwa na ile hisia tena. Sasa utaona kama matiti yake yameanza kupata ile umaarufu ama ile energy ya kuweza ku withstand ama ku withhold ama kusimama. Jambo lingine, hataki kutombwa tena, hataki kudinywa na wewe, anaanza kukupatia excuses. Kama ametoka kuchapwa kuni, anaanza kukupatia excuses. Leo kichwa inaniuma, nasikia nimechoka, mgongo unaniuma, nimefanya kazi sana. Hizo siku zote hajawahi kuambia hivyo, yeye hushinda kwa nyumba na bado kumbuka kuwa amechelewa kurudi kwa nyumba, lakini anasema amechoka, mgongo unamuuma, kichwa inamuuma. So anaanza kuwa na excuses ambazo ana avoid usilale na yeye. Especially kama anajua ile kuni ambayo imemuingia ni kubwa kushinda yako. Sasa atakuja na excuses mpaka wakati atafeel ile kuni yake imerudi normal. Ile Kuma yake imerudi to the normal size. Jambo lingine, anakosa nguvu kwa mwili. Anakosa nguvu kwa mwili, miguu yake pia inakosa nguvu. Wakati unalala na yeye pale, wakati unaanza kumpiga kuni, anajiachilia tu hapo kama gomba la ndizi. Haujamzoea hivyo, lakini sasa hiyo siku amejiachilia pale kama mgomba la ndizi, yani hana hamu, hana nguvu, miguu zake ukiinua zinaenda tu, hana ile energy yenye anakupatia ati vile umezoea ile. Si unaelewa? Unaelewa hii maneno. Dem akiwa kwa anataka kupigwa kuni, unamuona vile ana act. Ule dem mwenye anataka kupigwa kuni, ule dem mwenye ana participate, unaona vile ana act, si ule mtu amejiachilia tu. Jambo lingine, anaanza kulalamika ati anasikia uchungu, anasikia uchungu ndani ya kuma yake, anasikia uchungu. Na hujalala na yeye the whole day. Maybe jana hujamchapa kuni, ndio umekuwa na yeye, ndio umeingia sasa, ndio unataka kuchapa kuni. Anaanza kusema ati anasikia uchungu. Ni vile ametoka kuchapwa kuni, kule amepatiwa raha iliyozidi kifani. Sasa kuna maumivu, anaanza kulalamika, kuma inauma, anasikia maumivu, uchungu. Hiyo ni dalili ya mwanamke ametoka kuchapwa kuni. Ametoka kusikia raha kule nje. Sasa hii naye ndio huwa inaharibu sana na wanawake. Mwanamke akipata mwanaume ambaye anamtendea mazuri, ambaye anampeleka design mzuri ambayo anataka. Kuna wale wanawake wao wanajisahau, wanaanza madharau. Wanadharau ule mwanaume ambaye amekaa na yeye hiyo muda yote, sababu amepata tu mwanaume mwenye amemchokora mzuri. Sasa anaanza kudharau mwanaume mwingine. Hapo ndio mahali wanawake huwa wanajifunga kabisa. Wanajifunga kabisa, alafu anaanza kuonesha mwanaume ule bwana yake kuwa mimi ninapigwa kuni nje, utadu. Mcheki, hakuongeleshi hivyo lakini anakuonesha na signs. So hiyo inaleta madhara zaidi na inaleta shida kubwa kwa boma ama kwa nyumba. Inafanya mwanaume pia anaanza kukuwa na ile tamaa ama kutaka kujua zaidi, na akishajua kuna wale wenye huwa wa react, wana pia anaanza kucheza kama yeye. Na unajua at the end of the day kawaida kuna mmoja huwa anapoteza na unajua ni nani. So kama we ni mwanadada na unajua unataka kucheza, kukacheza huko nje, kacheze, lakini kacheze chini ya maji, usije kuonesha mtu wako madharau, my sister. Ukianza kumuonesha madharau, nimekuambia unajua ni nani upoteza, ama vipi? So my brother, kama umenisikiza, kama hujanisikia vizuri, rudia uweze kujua ni vitu gani unaweza angalia kwa mwanamke wakati ametoka kupigwa kuni nje, ama kama huwa anapigwa kuni nje. Thank you for watching. Don't forget to subscribe. I am the Night Nurse. See you in my next video.